His Excellency Governor Nadhif, viongozi wetu wa mashinani, our very able MCAs, County Commissioner, PS wetu wa wizara na State Department ya Forestry, County Secretary, waziri wa county wa ukulima, CEO wa KEFRI na board ya KEFRI na wafanyikazi wakuu wa KEFRI, wakulima, our farmers, sababu rais anakuja wiki ijayo hapo, so tulipitia kwa regional coordinator, tukapitia kwa county commissioner, tukapitia kwa governor. Lakini mimi nikitoka wizara lazima niseme wakati nilikuwa hiyo wizara nimefanya moja, mbili, tatu. Hata hao ndio wamenichagua miaka 20, na saa hii wanajua ile nilifanya wakati nilikuwa mjumbe. So hiyo wizara, kazi ya kwanza mimi nataka nifanye, hii miti inaitwa Prosopis invasive species, kwa jina ya hapa nyumbani inaitwa madenge, imeleta shida kwa kaunti 44 na kaunti karibu 7 imekuwa shida kubwa: Tana River, Garissa, Turkana, Baringo, Wajir, Marsabit. Imeleta shida sana, shida kwa mifugo, shida kwa wakulima, shida kwa county commissioner na security team. Hata hapa Garissa mahali wahalifu wanajificha ni kwa madenge Sorumo. Lakini sisi kama serikali, mimi nitapeleka cabinet memo ya vile serikali ya Mheshimiwa Ruto na sisi wizara tukiwa na KEFRI na KFS na Environment State Department na serikali yote, vile tutaangalia maneno ya madenge. Madenge hata inafanya miti zingine isimee. Mahali madenge iko hakuna miti ingine. Mahali madenge iko hata uwezo kutoboa maji ya borehole, maji yote ya iko ardhi amekunywa, na maji inazuia kwa yo miti yake, ndio haikauki hata wakati ya ukame. Na wakati ya ukame mbuzi yangu ikikula ikienda hata barabara ama Dadaab ama iende Bura ama iende Masalani, ndio ina spread. Mbegu ya madenge inaweza kaa ndani ya mchanga 100 years. Hao madaktari wamesema hivyo.